Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 20 na masomo yetu ni mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu leo unatupatia habari za matumaini, matumaini ya Mungu mwenye kuokoa, Mungu anayeokoa. Hili tunaliona katika masomo yetu na nyimbo zetu leo. Katika Zaburi ya wimbo wetu wa katikati tunakutana na maneno yasemayo, E Bwana unisaidie hima. Mwimbaji huyu, ndugu zangu, anashuhudia kwamba aliwahi kumwita Bwana katika uvumilivu na bidii kubwa, na Bwana hakika akaja kumsaidia. Alikazana sana kumwita Bwana, mwishowe Bwana alimjia, akampandisha katika shimo la uharibifu, akamsimamisha juu ya kilima ambapo aliweza kuonekana na wote, hata wale maadui zake ambao walimtupa kwenye shimo. Bwana alivyomtoa shimoni akamnyanyua akamweka mlimani, hata wale maadui walimuona. Na mara nyingi ukiwa umemfanyia mtu kitu kibaya kama hiki, kumrusha kwenye shimo, alafu baadaye ukamuona tayari ameshapandishwa yuko juu ya mlima, lazima ushtuke. Wewe uliyefanya hivyo, hata wale maadui waliokuchukia utashangaa tu, wanaanza kushangaa, imekwaje? Mungu tulimtenda mabaya, lakini mbona amepata mazuri? Ndugu zangu, maadui wa huyu walipata nafasi ya kumuona akipandishwa juu ya mlima, huyu mzaburi wetu akipandishwa juu ya kilima. Halafu tunaelezwa kwamba alipokuwa juu ya huo mwamba, Bwana aliweka mdomoni mwake wimbo wa sifa, maneno ya wimbo wa shukrani. Maanake aliyetendewa makuu, ambaye amenyanyuliwa kutoka shimoni, Bwana akampa mdomo wa kumshukuru, maneno ya sifa ya wimbo wa shukrani kutoka katika moyo wake, kwamba nakushukuru Mungu kwa haya uliyoyafanya. Hivyo alipata nafasi ya kusikiwa na kila mtu. Na sasa wale adui zake walipoona waliogopa na kumtumainia Mungu. Ndugu zangu, Zaburi hii iliimbwa na Daudi. Matukio ya namna hii ndiyo yaliyokumbana na maisha ya Daudi. Tunajua vizuri jinsi alivyohangaika yeye mwenyewe, alivyoteseka, Sauli alivyotaka kumwangamiza. Hakika Bwana ndiye aliyemsaidia. Nakumbuka alivyosimama mlimani akimwonyesha Sauli, angalia, nilikuwa na uwezo wa kukuua lakini sikufanya hivyo. Yale yalikuwa kama wimbo wa shukrani kwamba angalia jinsi Mungu alivyonisaidia. Ndugu zangu, yeye alikuwa ametupwa chini na Sauli ili auawe, lakini Mungu alimuinua juu kabisa, akamweka juu ya kilima ambapo aliweza kuonekana na wote. Yaani akampa ufalme na pia akatiwa wimbo wa shukrani kinywani mwake. Yaani alipata kusikika na wengi kwa sababu alikuwa akiimba. Ni kama mtu aliyefaulu kitu, mara nyingi huwa anapiga mluzi. Unajua ukiwa umefaulu kitu fulani unakuta tu sasa unapita pita unapiga mluzi. Maana yake huwezi kupiga mluzi kama huna shukrani, huna furaha. Hata ile process ya kukunja mdomo, yani mluzi ni lazima uwe ni mtu mwenye furaha. Sasa huyu aliimba wimbo wa shukrani na watu walipomuona, hasa wale waliokuwa adui zake, waliogopa sana. Kama nilivyosema, kama umemtendea mtu kitu kibaya alafu kashangaa Mungu amemnyanyua, unashtuka. Kama mtu adui yako akukute ukipiga mluzi, kwa kweli lazima ashtuke. Hapa lazima, mbona anapiga mluzi? Hiyo furaha ameipata wapi wakati mimi namtendea vitu vibaya? Ndugu zangu, huwezi kupiga mluzi ukiwa pengine kwenye shida, ukiwa kwenye huzuni, ukiwa huna furaha, kwani kukunja mdomo hadi upate pozi la kupiga mluzi hakika inahitaji furaha. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tunakutana na mfano wa anayeokolewa katika shimo la ukweli. Tunajua huyu Yeremia. Yeremia alichukiwa. Yeremia alitoa unabii kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wanategemea watu wa Misri wawasaidie. Kipindi hiki Mfalme Nebukadnezar ashatangaza kwamba nitakuja kushambulia nchi. Wana wa Israeli wakaonyesha kwamba sisi tuko vizuri kwa sababu tunapata msaada kutoka Misri. Lakini Yeremia akamwambia, msithubutu kuomba kutoka nje. Bwana, yani mnachotakiwa kubalini, mkubali tu mwe chini ya mfalme Nebukadnezar. Wakachukia, wakasema wewe unadhoofisha hata maskari wetu, wewe unatoa ujumbe gani? Wakamkamata, wakamtupa katika birika, shimo, wakidhani ni kwamba atafia huko. Na bahati nzuri ile birika ilikuwa halina maji, ilikuwa na matope tu. Basi ikiwa kule, Abimeleki akaenda kumwomba. Huyo alikuwa ni Mkushi kutoka Ethiopia huyo. Akaenda kumfuata mfalme Zedekia akamwambia, naomba umuokoe Yeremia, wamemtupa shimoni asije kafa.
Mfalme Zedekia akamwambia, nendeni haraka na watu 30 mkamuokoe kutoka kwenye shimo hili, mumpatie chakula asife. Ndugu zangu, hapo tunaweza kuona kabisa huyu Abimeleki ni mkono wa Mungu. Na wewe omba Mungu akusaidie, hasa wale watu wanao tamani kukutupa shimoni. Mungu akuletee Abimeleki wako ambaye huyu atakushika mkono na kukuokoa katika shimo la uharibifu. Siku zote Mungu anamtetea mtu mwenye haki. Yeremia aliwaeleza wana wa Yuda kwamba msithubutu kupambana na watu wa Babeli, msihangaike kupigana na huyu. Mungu amewaweka chini ya miguu yake, mnachotakiwa ni kukubali tu. Lakini hawakukubali ndugu zangu, walimkamata Yeremia, wewe unakuja kutudhoofisha, unatuletea maneno ya kututishia na kufanya nguvu za askari zipungue, watu wafe moyo, waishi katika hofu na woga. Lakini basi kama nilivyosema, Mungu wakamtupa kwenye shimo, lakini Mungu akasikia kilio chake, akatuma mjumbe ambaye alienda kumwokoa. Ndugu zangu, katika masomo haya, katika somo hili la kwanza, tunajifunza mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kugusa interest ya mtu au kuhubiri na kupinga pale ambapo mtu amezoea kupata mkate, hakika sio kitu kirahisi. Pale mahali ambapo mtu ameficha kitu chake, pale mahali ambapo mtu anajua anapata mkate wake wa kila siku, kupahubiria ili upapinge, utashangaa atanyanyuka, atahangaika, atatumia kila njia akuaibishe, yani akuonyeshe hapana. Ndugu zangu wapendwa, kugusa interest ya mtu, kuhubiri na kupinga pale ambapo mtu anapata mkate wake katika hakika sio kitu kirahisi ndugu zangu. Utajikuta tu ukianzishiwa hata skendo, watu wakitunga tu story ili wakumalize, lakini ukweli ni kwamba nabii huwa anapata matatizo hasa pale anapohubiri, pale mahali ambapo watu wamezoea kupata vitu vyao. Usishangae, yani utaona tu kumhubiria, mfano kumhubiria mtu aache nyumba ndogo, na wakati kwenye nyumba ndogo pengine ndipo anapoponea, hakika sio kitu kirahisi. Utajikuta tu unapingwa tu, hata kutungiwa majina ambayo sio. Ni kama kutaka kufukua mahali ambapo mbwa ameficha nyama yake, yani hakika atakukimbiza tu. Au mahali ambapo unashangaa tu mbwa ameficha nyama hapo, kuku anajipitia tu hata hajui chochote, lakini unashangaa kuku anakimbizwa bila sababu yoyote. Mbwa akiona kitu chochote kinapita mahali ambapo ameficha kitu chake, lazima akikimbize. Au ni kama kwenda mahali ambapo mwewe au mbuni ameficha mayai yake, atakukimbiza tu. Ndivyo ilivyotokea kwa Yeremia ndugu zangu. Alihubiri kuwapinga makamanda wa Zedekia, na wale makamanda hawakumwacha, kwani aligusa kula yao. Hivyo ukigusa kula ya mtu ujiandae, hawatakuacha, wapo tayari hata kukuwekea sumu ili ufe. Lakini ukweli ni kwamba lazima tuwe wa kweli. Hizi kula kula zetu hazitatufikisha mahali popote, na hasa inapokuwa unakula kwa dhuluma. Hata kama ni nyumba ndogo unaing'ang'ania, haitakufikisha mahali popote ndugu zangu. Mara nyingi maisha ya kifichoficho hayadumu. Kuna siku utaumbuka tu. Weka mambo yako sawa sawa. Mtakula kwa sasa, lakini muda sio mrefu mtakuja tu kutimuliwa hapo ambapo mnazoea kula kula na kuwanyonyea watu, na utapata magumu tu. Yule ambaye atakayegusa tu maeneo kama haya ajiandae kupata magumu, atatafutiwa kila aina ya kisa, atatengwa, hata atatafutiwa namna ya kumalizwa. Kubali ndugu zangu kupokea ujumbe wa kimungu, ubadilike, uweze kuwa mtu mwema. Yupo unayemtukana matusi sasa na kumsema na kumsengenya na kumdharau, lakini jua kwamba sio siku zote mambo yatasalia hivyo hivyo. Yule unayempiga viboko sasa hivi usifikiri utaendelea kumpiga viboko. Yule unayemnyanyasa sasa hivi usifikiri utaendelea daima kumnyanyasa hivyo. Kuna siku Mungu atamnyanyua tu. Na wewe kuwa makini, kuwa makini. Tuwe watu wa kukumbuka hili ndugu zangu. Na katika somo la Injili Yesu anasisitiza kwamba amekuja kutupa moto duniani na anatamani kwamba moto huo tayari umekwisha kuanza kuwaka. Anasema kwamba kuanzia sasa kutakuwepo na mafarakano katika familia. Haya ni maneno makali sana kutumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ndugu zangu. Labda tuulize, huu moto ni nini? Nini maana ya huu moto? Moto ni kitu gani? Ndugu zangu, moto ni mafundisho ya Yesu. Mafundisho ya Yesu yakihubiriwa vizuri yanafukua, yana tabia ya kuchoma na kutakasa na kufanya mambo yachipue upya.
Moto ni mafundisho ya Yesu, ndugu zangu. Moto una tabia ya kuona kila kitu, kufunua na kuchoma na kutakasa kila kitu, ili kutoa nafasi kwa vitu vipya kuchipua. Hata yale watu wafanyayo kwa sirisiri yanafukuliwa, kwa sababu neno la Mungu halina mjadala, linafukua. Tunakumbuka vizuri wale watu wanaofanya kwenye hizi national parks, kwenye mbuga za wanyama hizi, mara nyingi wana tabia kuchoma msitu. Ukichoma msitu, wanapenda yani wachome yale majani yaungue, alafu yachipue majani mapya ili wanyama wapate chakula. Ndivyo ilivyo. Wewe ruhusu neno la Mungu lichome mambo ya zamani yote ili uchipue upya, uanze upya. Na siku zote sasa, ili neno wakati linapoanza kuchoma, wapo watakaopiga kelele, mtafaruku, farakano utaanza kila mahali, kwa sababu neno hili ni moto, linachoma, linapita. Ukihubiri ukweli utashangaa tu watu tahamaki tu, nini kitu gani anasemaje, anafanya. Wewe unaweza kutafutiwa kila aina ya skendo, ukashangaa tu unatengwa, unachukiwa, kwa sababu kama Yeremia tu kwenye somo la kwanza, kwa sababu umefundisha ukweli. Neno la Mungu ni upanga, ni moto. Ndio maana Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani, na neno hili kweli ni moto, linaonya vikali, linarekebisha vikali, linakata, halionei huruma, linasema ukweli. Likihubiriwa vizuri bila unafiki, bila kuweka vionjonjo vya binadamu, ukalihubiri jinsi lilivyo, lazima litaleta tafrani. Kwanza anayelihubiri atachukiwa, na nabii wa kweli, tabia ya nabii wa kweli mara nyingi hapendwi, kwa sababu anaenda pale pale, anaweka dawa kwenye kidonda, hazunguki, anaweka dawa kwenye kidonda, kama kina Yeremia walivyohubiri ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kweli mafundisho ya Yesu ni moto, yameleta moto duniani, imefanya baadhi ya watu wafarakane, watu washindwe kukubaliana, kwa sababu wengine wanatamani waendelee kukumbatia giza lao. Kwa hiyo unakuja na mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, acheni dhambi, acheni dhuluma, acheni ufisadi, acheni hivi, utapendwa, utachukiwa tu ndugu zangu wapendwa. Moto una tabia ya kuona kila kitu, unafunua kila kitu. Yesu ndiyo moto wenyewe ndugu zangu. Neno lake huchoma na kukata kata kama upanga. Likiingia mahali lazima lifukue uovu wote, ili basi chema kiweze kuota upya. Moto huo lazima uanze kuwaka mioyoni mwetu ndugu zangu, itufanye sisi tutambue madhaifu yetu na kuyakimbia. Turuhusu moto huu uingie uchome kila kitu. Kwa neno la Mungu lisipoanza kutuchoma sisi wenyewe, yamaanisha kwamba bado hatujawa wafuasi wa Kristo. Bado tunahitaji msaada na mwongozo wake zaidi. Lakini kitendo cha moto kuwaka ndani ya jumuiya zetu, hakika hiki ni kitu kizuri. Kama wapo wanaokemea maovu yetu, wanaotusema, wanaotuongoza, hakika tuyapokee na kuyavumilia haya maneno. Tukubali, tukuruhusu moto ututakase ili tuweze kuwa watu wema zaidi kuliko pale pasipokuwa na moto. Pale pasipokuwa na moto mambo pananuka kwanza, yani panaoza, mavitu yanaoza, yani kunakuwa pabaya, panajaa uozo, pana kusifiwa sifiwa uongo uongo, lakini mwishowe tunadanganyana tu na kujikuta kwamba mwishowe tunaanza kulaumiana. Lakini ukweli ni kwamba penye moto kuna takasa. Moto una tabia, huwezi kuchukua moto na kuuficha mfukoni. Moto huwa una tabia ya kuonekana, na huwezi kuweka moto mfukoni, kuna signal itatoka, moshi tu utatoka tu. Na huwezi kuficha moto katikati ya msitu, lazima yani kuna signal itaonyesha tu kuna moto, moshi, ishara kwamba kuna kitu hapa. Kwa hiyo neno la Mungu usilifiche, halifichiki. Linatakiwa lihubiriwe, ni kama taa inayokaa kwenye kiango. Lihubiri, liseme, limulike kila mahali, watu waweze kutoka kwenye dhambi zao, watu waache dhambi. Wale wanaoumizana kwenye familia, baba ambaye wewe unakumbatia tu michepuko, kwani wewe kazi yako ni kuhangaika tu na kila mama, familia yako inatoka damu, haina amani, haina furaha, watoto hawana amani. Hebu sikiliza neno la Mungu, rudi nyumbani. Wewe mama ambaye una kiburi, hujai kumpongeza hata mume wako chochote, kila saa ni ubabe, unaongea ni kama MC wa familia, ni wewe ni kama kutanga. Yani hebu sikia neno la Mungu, acha mafarakano yasiwepo, amani iwepo. Neno la Mungu liingie lichome hayo yote ambayo yanatufanya familia zetu zisikae kwa amani, ili tukae kwa furaha tukiwa tunafuata neno la Mungu. Kumbuka Injili ya Yohana sura 17, Yesu aliwaombea wanafunzi wake wawe wamoja. Na sisi tukubali kuyapokea mafundisho ya Kristo ili tuweze kuwa wamoja. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.